Na mtazamaji, natumai kwamba ubuheri wa afya na ni jioni njema. Natumai kwamba popote ulipo unaendelea vema. Karibu katika taarifa zetu ukisomewa nami Brian Ikologoli. Na vurugu imeshuhudiwa katika uchaguzi wa karani mkuu wa KNUT tawi la Bungoma Kusini, kwani baadhi ya wanachama hawakuwa kwenye orodha ya wapiga kura, hali iliyowapelekea kujawa na ghadhabu na hivyo kuzua vurugu, wakidai walisajiliwa kama wengine. Wameamuru katibu mkuu wa KNUT nchini Collins Oyuu kuwaeleza chanzo cha wao kutokuwa kwenye orodha ya wapiga kura. Uchaguzi wa karani mkuu umerudiwa baada ya aliyekuwa karani mkuu Kennedy Ng'ang'a kuteuliwa kama balozi. Karani mtendaji Dennis Masai na Kennedy Luketelo ndio wamewania wadhifa huo. Wakati huo huo, uchaguzi huo uliweza kusitishwa, hivyo basi tarehe mwafaka itaweza kutolewa ya uchaguzi huo kufanyika.
We came with the whole team from Sangalo zone. Reaching here, when we went for verification, our teachers' numbers was not among the list that they printed. The question is, how comes the whole school for about 14 teachers are not on the list? Furthermore, not one school, about 8 schools. This is counting to about 300 teachers are not voting. Shall we call this one valid as a valid election? We as a zone, we want this election to be nullified so that everybody is inclusive. We don't want leaders that are imposed to us. We want to elect our own leaders whom will accept, who will fight for our rights. Thank you.
Complaint yangu ni kwamba nimekuja hapa very early in the morning kuvote, lakini baada ya kusimama kwa muda mrefu huu wote naambiwa jina langu haliko hapo kwenye list. Jina langu haliko kwenye list. Sasa tumeambiwa tungoje kidogo, but it looks like tumeacha tu hapo hivi.
Kuwa tumejipanga kuja kupiga kura ili tupate tofauti yetu na tupate haki yetu, na tunaomba kwamba KNUT, watu kama sisi walimu ambao tunatakana tupige kura, tumekoseshwa, we have denied our democratic right.
Wewe punguza time bwana.
Tuko na imani ya kwamba kura ambazo tumepiga leo zimeenda kukua fair.
Sisi twashangaa kwa nini shule zingine za kosa katika minajili ama katika usajili wa walimu kupiga kura. Kuna shule nyingi sana na walimu wengi sana ambao hawapatikani kwa ile register ya kupiga kura. Hapo sisi twaona ni kama kuna ufisadi ambao unafanyika.
Juhudi zetu za kutaka kukagua hii register tangu mwezi wa 8 hazikufua dafu. Kwa ajili tumeenda Nairobi mara mingi, amesema register hawezi angalia. Tumemuitisha hii register last week, anasema hawezi angalia register, na nikamwambia there is the law of access to information, which is our right as Kenyans. I told him we need this register so that we verify it before elections.
Kulingana na katibu wa kitaifa, yeye mwenyewe pia ameweza kushuhudia kwamba uchaguzi huo haujakuwa wa haki na ukweli. Yes. Akatangaza kwamba akitumia imani yake na nafasi yake kama katibu atatangaza tarehe mpya ya uchaguzi. Tuko tayari, hata kama ni kesho, tuko tayari na hatubanduki.
Because of the missing names in the registers that somebody tampered with. It was not within our reach. We have made a decision. We cannot afford to have elections without the participation of over 215 teachers. So the labor officer who's in charge has requested me to make the pronouncement that these elections must be repeated in a more credible manner.